Sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, watu wengi wameendelea kubaki kwenye maskini bila kujua ni kipi kinachosababisha wabaki hapo, au wakati wengine wakizidi kusonga mbele. Leo hii tutakwenda kuzungumzia tabia 10 ambazo zimewafanya watu wengi waendelee kubaki kwenye umaskini bila kujua. Tabia ya kwanza ni tabia ya kutumia muda vibaya. Kama umekuwa unatumia muda wako vibaya, umekuwa ukitumia muda wako kwa mambo yasiyokuwa na msingi, mambo yasiyokuwa na faida, ni lazima tu utaendelea kubaki kwenye maskini. Muda wako una thamani sana. Wazungu wanasema time is money, pesa au muda ni mali. Inatakiwa muda wako utumie kwa yale mambo yenye umuhimu kwako tu. Yale mambo ambayo hana umuhimu sana kwako unabudi kuachana nao. Ni bora muda wako utumie kwa kusoma majarida au vitabu mbalimbali ambavyo vitaweza kuendelea kuongezea maarifa kuliko kutumia muda wako vibaya. 2, kama unatumia pesa zako vibaya, yani kama unashindwa kupika chakula kwako, unanunua vyakula vilivyofungashwa kwenye mafoili, mfano chips, pizza, burger, ambavyo unaweza kutumia 30,000 au 50,000, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Mfano unatumia chakula cha 50,000 kwa siku, wakati unaweza kutumia chakula hata cha 5,000 kwa siku au cha 3,000, lakini wewe unatumia chakula cha 50,000, 60,000, kisa unatafuta sifa kwa watu. Ndugu yangu, usipoacha tabia hiyo, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Tabia tatu, kuchelewa kuamka. Yaani umekuwa ni mvivu, ukilala unakuwa kama pono. Pono ni samaki fulani ambaye yuko baharini. Yaani anaweza kusinzia ukaenda ukamnyenyua ukamweka nchi kavu, bado amesinzia. So kama una tabia ya pono itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Inatakiwa uamke mapema, asubuhi na mapema, uwahi kazini. Hata kama huendi kazini, amka mapema, soma hata Biblia au Qur'ani au soma kitabu chochote kile. Usipende kulala hadi saa 2 saa 3. Kama una tabia ya kulala hadi saa 2 saa 3 itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Angalia watu waliofanikiwa, unaweza kwenda kwake saa 12 ukaambiwa ameshatoka. Sasa wewe hujafanikiwa, unalala hadi saa 2 saa 3. Ngoja nikupe mfano kidogo. Watu waliofanikiwa unakuta labda anaenda klabu. Klabu anatoka saa 5 saa 6. Anaenda kwake kulala. Analala saa 10 au saa 11 ameshaamka, ameenda kazini. Wewe umelala saa 4 au saa 3. Hafu hadi saa 2 unasema nilala kwa kuchelewa. Unalala saa 4 unasema unalala kwa kuchelewa. Wakati matajiri wenye pesa wanalala saa 5 au saa 10 au saa 11 wameshaamka. Wewe ni nani? Acha tabia ya kulala mpaka saa 2 au saa 3. Lakini pia tabia ya kuwalaumu watu. Yaani wewe ni mtu wa lawama tu, mtu wa kutupia watu lawama. Sijui nini umeshatupia mtu lawama. Kama una tabia ya kutupia watu lawama, sahau kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, acha kulaumu watu, jilaumu wewe mwenyewe. Sema hii imetokea kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Kaa ufikirie ni mahali gani umekosea ili uweze kusolve tatizo lako. Usiwalaumu watu, usitupe lawama kwa watu. Lakini pia tabia ya kutojiwekea akiba. Yaani wewe pesa yote unayopata unatafuna. Kila pesa unayopata unaona ni pesa ya kutafuna, au sio? Unaona kama kila pesa unapata ni karanga tu. Wewe kazi yako ni kutupia mdomoni. Ndugu yangu, kama una tabia kuweka akiba itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, huna budi kuanza kujiwekea akiba kuanzia leo. Hata kama ni shilingi 1000, weka akiba ndani ya mwaka au miaka miwili, utakuwa umekusanya kiwango kikubwa cha pesa ambayo inaweza kusaidia kufanya mradi wote utakaohitaji kufanya. Lakini pia tabia ya sita, kufanya manunuzi yasiyo kwenye mpangilio. Chukua mfano, umetoka nyumbani na 100,000, labda unaenda Kariakoo kununua kitu cha 10,000. Sasa umeenda huko hujapangilia kununua kitu chochote kile, umekutana na simu ya bei che unanunua. Nyingine ambayo imekuwa ikipelekea watu wengi kubaki kwenye umaskini, tabia ya kuzaa watoto wengi. Ndugu yangu, unapoona umefikia hapo, umetumia gharama nyingi, wazazi wako wametumia gharama nyingi mpaka hapo ulipofikia. So ukimuuliza mzazi wako ametumia shilingi ngapi na ni kipi kimechomsababisha asiweze kusonga mbele zaidi, wewe ni kikwazo mojawapo. Kumkuza mtu kuna gharama kubwa. Atahitaji kuvaa, atahitaji matibabu, atahitaji elimu, atahitaji vitu vya namna nyingi, chakula, yani ni gharama kubwa. Sasa kama chukulia mfano una watoto 10 au watoto 15 au una watoto 8, ndugu yangu, kufanikiwa itakuwa ni vigumu sana. Muda mwingi utatumia kuwahudumia wale watoto, utashindwa kufanya maendeleo. Lakini tabia ya nane, Ni tabia kupata unapokuwa mgonjwa, baada ya kwenda kupata vipimo na kutumia dawa, unakuwa mvivu. Unakuwa mvivu tu, unazembea hadi ugonjwa unakuwa mkubwa. Mwisho wa siku unajikuta umepelekwa kwenye hospitali kubwa, gharama labda inagharimu 500,000, 600,000. Wakati ungeenda kufanya vipimo mapema, ukautibu ugonjwa mapema, ungeweza kusevu hela. Kwa kama unapata ugonjwa afu unashindwa kupima mapema, hiyo itakupelekea ubaki kwenye maskini. Kama unataka kuondoka kwenye maskini, unapohisi una dalili za ugonjwa, kapime mapema, tumia dawa mapema ili uweze kuokoa muda, uendelee kubaki na nguvu zako na afya njema. Lakini pia tisa, tabia ya kukopakopa pesa. Yaani wewe ni mtu wa kukopakopa pesa, yaani ni mtu wa kukopa tu. Yaani kama una tabia ya kukopakopa, kiufupi tu kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Usipende kukopakopa pesa ovyo. Kopa kwa malengo. Kopa kwa malengo na lipa kwa wakati. Usikope pesa ovyo. Anayekopa pesa ovyo ni mtumwa. Na mtumwa ni vigumu sana kufanikiwa. So acha tabia ya kukopakopa. Tabia ya 10, tabia ya kuwa na marafiki wasiokuwa na mtazamo chanya kuhusu mafanikio. Kama una marafiki ambao wanatazama negative kuhusu mafanikio, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, achana na hao marafiki ili uweze kusonga mbele.